Kwa jina naitwa Nasor Al Salim, ni mvuvi wa nyavu ambazo kwa zinaitwa hiari au mvuvi wa jarife. Natokea maeneo ya Zanzibar, kanda ya Pemba. Sisi hapa Mtwara ambapo tupo sisi tunaishi, hapana chombo cha uokozi ambacho kuwa ni kikubwa, hata kile kidogo hapana, ila tunahitaji chombo cha uokozi ambacho kuwa ni kikubwa, kwa sababu hivi juzi tumetokewa na tatizo baharini, kuna wenzetu wamezama. Kiufupi tumeleta taarifa tangia saa 11 tukampa mwenyekiti wetu wa feri taarifa ile, akaipokea na akaifikisha sehemu nyingine, na sisi wenyewe tulipofika hapo tukapeleka taarifa kuna wenzetu wamepotea baharini. Wako watu watatu walikuwa kwenye chombo na chombo kilikuwa kimezama, na bado Mungu alichowajalia akili zao hazikupaza, alikusema labda waogelee wakimbilie nchi kavu, kwa sababu nchi kavu ilikuwa mbali, maana yake sisi tunaenda baharini mbali sana. Kwa hiyo wao walichokiwaza wao ni kutafuta simu kwa haraka sana kabla kuingia maji, kupiga zile za wenzao mbili zikaingia maji, kabaki simu moja. Akapiga simu, bwana mimi nimeshazama, kwa hiyo niko maeneo naviona visiwa, niko maeneo mbali, ila visiwa naviona kwa mbali sana. Kwa hiyo ninachoomba ni msaada wenu. Kwa hiyo akapiga simu kwa mwenyekiti, tukapigiwa simu na sisi. Mimi binafsi nimetoka na juhudi zangu nikanaongea nao, yani tumeongea nao tokea saa, yani wale walizama kuanzia saa 7 usiku. Lakini wakajaribu kutupiga sisi tuliokuwa kwa baharini wenzi wao kule. Ilikuwa network kule hazingii. Lakini wakajaribu kupiga kwenye saa 10, 11 waliopo juu. Kwa wale waliopo juu wakawapata, wakawasilisha ile matatizo waliowakuta kule. Kwa hiyo katika mawasilisho waliowakuta kule, baada ya kuyapeleka ndo kufikishwa mwenyekiti na wengine wakafanya juhudi hapa ili watoe usafiri. Mimi nimekutana na wenzangu njiani, naambia wenzetu wamezama. Kwa hiyo mimi juhudi ya kufanya mimi nikaamua na mimi niende. Kwa hiyo tangia hiyo saa 7 ilivyozama, asubuhi saa 12 wanapatikana kwa simu, mpaka saa 7 kasoro ndo mwisho wao kupatikana kwa simu wale watu. Kwa hiyo wamefikia mpaka saa 7 kasoro bado wale watu hawajaokolewa. Hatima yake wale watu wamepotea, ndo mpaka muda huu siku karibu sijui 8 mpaka 9 sasa zimeshakata. Wale watu hakupata msaada wowote. Siku ya pili yake ndo imetoka boti ambayo kwa ya marini. Boti ya marini baada ya tukio limetokea tangia saa 7 usiku, wamepelekewa taarifa kuanzia saa 11 mpaka imefika saa 7 kasoro. Imefika saa 7 kasoro. Kufika saa 7 kasoro uokozi haujafanyika kuanzia saa 12, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7 kasoro. Uokozi wowote wa kiserikali hatujaupata wowote.
Mimi naitwa Nasoro Salumu Mmogo, ni mkaaji wa Magomeni, lakini navulia bahari ya Hindi kwa kivuko cha Sangankuu hapa. Na uzuri wake serikali hapa tunaye mwenyekiti anatusaidia kwa kila kwa kutusaidia na kitu uokozi kwa pwani yetu naweza nikasema hakuna. Sababu uokozi huwezi ukakaa juu. Uokozi inabidi ukae hapa hapa pwani, pawe na kituo na fiber iwe inakaa hapa hapa, ndio nesi kwa uokozi unakuwepo. Sababu mapepo haya yanakuwa mawili. Kwa mfano kama sasa hivi upepo unavuma sasa hivi ni kusi. Na njaa haisubiri mtu. Kwa mfano kama ni si wavuvi, shughuli zetu zimetukalia ni baharini. Unaposema mimi sasa hivi naenda baharini, unaweza kukuta upepo ghafla kule. Utapiga simu, utafika pwani hapa. Hapa chombo cha uokozi hakuna. Na upepo sasa hivi unakuwa unachanganya kusi, matalai, kusi, matalai. Lakini misaada kusema sisi kusema kwa pwani hapa, kusema ipo ni hakuna. Kuna mwenyekiti anafanya kazi kubwa sana kwa pwani hapa. Kuomba vyombo viwepo vya usalama kusema vitusaidie sisi, kwa sababu leo hivi uwezo kusema tunataka tagi ile liko bandarini, wale wana shughuli zao. Hata hiyo fiber ionesema polisi melini neka Kilimani kule, tunaweza kusema tunaiomba ile fiber, ile na shughuli zake, mpaka sijui wapige na Masai, sijui wakachukua mafuta watie, wewe umizama Kivale, sijui umizama huko karibu na Msimbati, je, utakuwa salama? Hawezi ukawa salama. Kwa maana serikali inachoomba sisi kwanza hapa ijenge kituo cha uokoaji, yani waokoaji watafutiwa watu rasmi, naona je kusema hawa ni shughuli zao za kuokoa watu, maana usinichukue mtu tu kwa sababu yupo kwenye kitengo unamweka hapa, wachukuliwe watu wawekwe hapa, ipatikane fiber, pajengwe na ofisi hapa, basi mambo yatakuwa mazuri kuhusu masuala ya uvuvi. Sababu kama ni kodi hapa watu wanatoa kama kawaida, mapato yanaingia serikalini hapa, lakini kitu kuokoaje hapa hakuna. Ndio matatizo ile tukuta hapa sisi Mtwara, hatufikiriwi kwa sisi wavuvi. Hatufikiriwi kwa sababu leo hivi uwezo ukanitegemea mvuvi mwanzio ana lita 20, wewe umezama karibu kilomita 100 ngapi sijui baharini, aweza kukufuata yeye mafuta lita 20. Lakini serikali ni kama ni serikali, serikali ndio yenye nguvu yote.
Kwa jina naitwa Yasini Omari Mtawa, ni mvuvi wa hapa feri. Naungana na Bwana Nasolo aliyetoka. Hoja yangu kubwa katika sekta ya uokoaji, wale askari na sisi wavuvi, wale wana sekta yao na sisi tuna sekta yetu. Iwapo kama mimi ninazama baharini, ninapiga simu, bwana mimi nipo kijamba fulani, tumepata ajali. Wale askari vijamba wale hawavijui. Kwa hiyo tukiomba katika sekta ya uokoaji wapatikane wavuvi wao wanejua vile vijamba, kwamba mtu akubali mtu amezama kijamba fulani, waelekee pale pale, kuliko mtu amezama. Mimi niko, iwapo kama ikiwa kisiwa kidogo, wale kisiwa kidogo wakijua au kijamba walicho wao wavuvi waliopata ajali hawakijui, wananyosha njia ya Lindi mpaka wanakuja kuwakuta wale tayari washapotea. Ndio hoja yangu mimi kubwa. Tukitegemea wale tu askari tupu hawa hawajui sehemu ambazo wavuvi wanazivua, zile wanavua samaki hawajui. Kwa hiyo wanaweza wakapotea. Mtu anapiga simu, mimi nipo kijamba kimoja, nipo hapo kijamba cha kati, kijamba cha kati mtu akijui. Kwa hiyo wakipatikana wavuvi na wao wapo katika sekta hiyo ya uokoaji, inakuwa ni rahisi sana kufikia wale mapema.
Nasema naomba sana serikali yetu ituzingatie zaidi kwa jinsi watu tulivyokuwa hapa, kwa mazingira yetu tulivyokwama kwa maisha haya. Na hawa jamaa zetu hawa walikazama huko, walikuwa wanapiga simu muda wote, jamani sisi tumezama huko hivi na hivi. Akatoka mwenyekiti akaenda mpaka bandarini, kurudi hakuna kinachoeleweka. Chokiomba kama alivyotangulia mwenzangu kusema hapa patokee kitu cha kuweka kitu maalumu, kutaka jambo kishatokea basi wakimbia mara moja kwenda kuokoa.
Hawa wavuvi wamepotea kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna sehemu ambazo tunaona moja kwa moja kwamba hili lingefanyika wale tungeweza kuokoa. Kwa mfano, kuna sheria ya kipolisi ambayo polisi marini ni polisi ambao wanahudumia ukanda huu wa bahari. Ila kuna sheria ya kipolisi ambayo inasema kwamba itathibitika mtu kupotea kwa muda wa masaa 24. Hii sheria kwa kweli inatuumiza kwa sababu tunaweza tukaenda polisi marini akasema kwamba sawa basi utakuja kesho. Ina maana wao wanatafuta masaa 24 afu ndio wathibitishe kama kweli mtu amepotea. Sasa kidogo inakinzana na usalama wa watu ambao wanatumia bahari. Ndio maana moja kwa moja tunasema kwamba sasa tusitegemee taasisi, labda wenzetu wa bandari, labda polisi, tuwe na moja kwa moja na chombo ambacho kitaokoa wavuvi moja kwa moja ambacho wanakimiliki wao wavuvi. Kwa mfano, nikitoa mfano, mimi mwaka juzi nilisafiri kuelekea Mombasa. Nilifika Mombasa pale nikaona ipo boti ambayo imeandikwa Beach Management Unit. Hiyo boti ilikabidhiwa ni kikundi cha BMU ambacho hata hapa Mtwara tunacho kikundi cha BMU. Kwa hiyo serikali na uwezo wakaleta boti ikamilikiwa na kikundi cha Beach Management Unit kwa ajili ya kuokoa watu. Hii vitu ambavyo vinaweza serikali ikafanya na tukajikuta sasa watu wetu tunaokoa haya majanga yakitokea.